Karibu kwenye In Trending Show kutoka Kaskazinimix. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mastori mbalimbali usisahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. Sasa leo katika show ya In Trending nilikuwa nikipita pita mahali na ghafla nikatokea nyumbani kwa mchungaji Mashimo na nikasema si mbaya kama nikiingia nikapiga naye story mbili tatu kwa ajili yako, alafu nikatoka na nikapata kukupatia kile ambacho nimekipata kutoka kwake. Na moja kati ya sababu iliyonifanya niende ni pamoja na yeye kuchukua fomu ya kugombea. So naamini utapata vitu vingi sana na utasikia mambo mengi sana kutoka kwa Pastor Mashimo katika siku ya leo. So stay tuned, stay with me. Tuwe pamoja mpaka pale tutakapomaliza show ya In Trending. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka. Karibu.
Shalom, shalom za kwako. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni, huduma ni nzuri. Ya, Mungu wangu anatenda muujiza.
Moja kati ya sababu ya kwanza kabisa ambayo ilinifanya nione ni sawa kwa mimi kupita kwa mchungaji Mashimo kwa siku ya leo ni pamoja na yeye kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya uongozi. Sasa nikaa ninatamani kujua amechukua fomu ya kugombea ubunge, anawania katika jimbo gani, na je, habari hizi ninazozisikia ni za kweli?
Ni kweli kabisa nimechukua fomu za kugombea nafasi ya uongozi ubunge jimbo la Kibamba, na nimechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi, sauti yenye umoja, chama ambacho ni tumaini na kimbilio la Watanzania wengi. Kitu ambacho kimenifanya nichukue fomu ya kuweza kugombea, kwanza nimejipambanua, nikajipima, na ndani ya moyo wangu nikapata amani ya Kristo ya kwenda kugombea. Na bahati nzuri jimbo la Kibamba lina mahitaji mengi, lakini mbunge aliyekuwepo, nakumbuka muda sio mrefu, ndugu Mheshimiwa John Mnyika alinipigia simu akawa anasema kwamba mchungaji, bwana nisamehe, kwa kweli nilizungumza maneno yale kwamba ukamatwe, sikujua kwamba kwa ni unabii, na najua sana kwamba kuna majimbo mengi umetutabiria kwamba wanachadema hatuwezi kuyachukua, na kwa sababu hiyo moyo wangu umepata hofu na mashaka ya kuto kugombea tena kwenye jimbo la Kibamba. Mimi nikamwambia kwamba hata kama ungegombea usingefanyaje, usingefanikiwa. Sababu unabii ambao niliotoa ni kwamba kaskazini yote kuanzia jimbo la Hai, Arusha mjini na majimbo yote ambayo wapinzani waliyashika, mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, hawataweza kuflow tena, pamoja na Sugu Mbeya na mchungaji Msigwa. Hawa ndio niliowatabiria mimi kwamba hawawezi kutawala au kurudi madarakani, na ndio maana wametii ule unabii ambao mimi niliwapa baada ya Mungu kunionyesha. Sio kwamba wamejitoa kwa sababu zao binafsi, hapana. Wameamua kutii ule unabii niliowapa kwamba Chadema hawataweza kuyaongoza tena yale majimbo, kwa sababu ndani ya nafsi zao wapo kinyume na amani na utulivu wa Watanzania. Nimepata vizuri? Kwa baadaye nikapata ufunuo kwenye ulimwengu wa roho nikiwa nimevaa nguo ya Chama cha Mapinduzi. Nimepata vizuri? Ni ishara kwamba inanipasa sasa nitafute ile nguo ya kijani ambayo inaashiria neema, ubichi, yani kijani, yani mavuno pamoja na ustawi. Nimepata vizuri? Kwa hiyo baada ya kupata maono hayo ndipo Mungu nikamuuliza. Mungu akaniambia we nenda. Umeelewa vizuri? Basi na mimi nikachukua hatua ya kwenda kuchukua fomu ili kugombea jimbo la Kibamba, kwa sababu ninaposimama mimi kwa habari ya jimbo la Kibamba na Chama cha Mapinduzi kikinipa ridhaa ya kulipigania jimbo La Kibamba lazima lirudi kwenye mikono salama ya Chama cha Mapinduzi. Mpata vizuri? Kwa unaposikia Lema, sijui nani, unaposikia si Mbowe anagombea urais, sijui Msigwa anagombea urais, sijui nani anagombea urais, hawa wote wapo kwenye maono. Wametumia njia ile kama kimvuli cha kukimbia majimbo yao. Umepata vizuri? Sababu mwezi wa 7 mwaka jana wakati ulikuwa ni mpango wao. Umepata vizuri? Lakini sasa wanajaribu kufanya siasa za kugombea urais. Wanajua kabisa hawawezi kushinda kwenye urais. Kwa wameamua tu kwamba unajua sote mfamaji hachoki kutapatapa. Umepata vizuri? Sasa sababu kubwa na ya msingi ni hii.
Tunafahamu kwamba yeye ni mchungaji na mtumishi wa Mungu, na ninatamani kujua hivi atawezaje kujigawa katika majukumu yake, kuitumikia serikali, lakini pia kuwatumikia watumishi au waumini wake waliopo kanisani. Je, atajigawaje?
Kazi ya Mungu hainizuii kuitumikia serikali yangu. Kwanza mimi ni Mtanzania mzalendo. Hapa nilipo nina biashara zangu nje ya uchungaji, nina kampuni yangu nje ya uchungaji, ninaziendesha vizuri na ibada zinafanyika. Kwa hiyo bado ninao uwezo wa kusimama kwenye msingi wa kuhudumia serikali yangu, kutumia serikali yangu na Mungu. Ni mgawanyo wa nyakati na majira.
Tunamuona mchungaji Msigwa, Askofu Gwajima pamoja na yeye mwenyewe Mashimo wakiwa tayari wamechukua fomu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Sasa tunatamani kujua ni kwa nini imekuwa hivi na kwa nini watumishi wengi wa Mungu wameamua kuingia kwenye siasa.
Unajua kugombea ubunge sio siasa. Mimi ndiye mtumishi wa Mungu wa kwanza. Nilipotangaza nia ya kugombea ubunge, ndipo kina Gwajima nao akajitokeza na watumishi wengine wengi wa Mungu wakajitokeza. Si wao waliofanyaje, walioanza, ila ufunuo huu nilivyoupata mimi wa kutangaza nia kugombea ubunge jimbo la Kibamba, ndio Gwajima akafuata na watumishi wengine wa Mungu akafuata, akina Daniel Shila, umeelewa vizuri, wakafanya wakafuata, lakini mimi ndio mbeba maono wa kwanza. Umepata vizuri? Kwa sasa unajua bahati nzuri mambo mengi ninayofanya mimi, watumishi wengi wa Mungu wakiona nimesema jambo fulani, nao wanalifuatilia hiyo na kulichukua. Kwa sababu wengine wana power ya fedha, wana power ya majina, wana power ya watu makanisani mwao. Sasa wanatumia fedha zao zingine ili sasa kufikia ile kuyahudumia maono yangu ya kama ni ya kwao. Ila sasa wanashindwa tu kusema kwenye unabii wa kutabiri akatokea kama ninavyotabiri mimi anatokea.
Yeye ni mtumishi wa Mungu na tunafahamu watumishi wa Mungu huona mambo mengi kabla ya sisi wenyewe kuona, na mara nyingi hujua pia uelekeo wa nchi kabla hata ya sisi kufahamu. Tunatamani kujua, je, Mungu ameshamuonyesha chochote kuhusu uchaguzi ujao? Labda ni nani ambaye ataiongoza nchi?
We, sio mimi tu. Mungu ameshawaonyesha Watanzania wote na dunia kwa ujumla. Yaani eti nani atakuwa rais wa Tanzania 2020? Jamani, hata nikimpigia mwanangu kijijini anakujibu. Labda kujibu wanangu. Sina kwa sababu pia sema tunangu kijijini wakwambie. Naruhusiwa. Niwapigie toto hata bibi yangu kijijini kule atakwambia rais ajaye ni Daktari Magufuli, ataendelea. Unajua Tanzania haiwezi kuongozwa na wapinzani kwa miaka 10 ijayo. Umepata vizuri? Kwa wapinzani hawawezi. Hata Mbowe anajua, Tundu Lissu anajua, Mela Msigwa anajua, Zitto anajua ya kwamba rais awamu hii ya 6 ni Daktari Pombe Magufuli. Ndio rais. Hivi sasa hawa viongozi wengine hawa wanasiasa wengine wanagombea pia nchi na nani? Wamefanya nini? Wamefanya nini?
Wapinzani kama wangekuwa na ufahamu au wangekuwa na ushauri mzuri, wananchi waliwashusha thamani yao walivyoiambia serikali na kujaribu kumforce rais atuweke lockdown kwa ajili ya corona, si mnakumbuka? Na wakatoka bungeni kuonyesha msisitizo, tufanyeje kwamba wao wamejikarantini na sisi tufanyeje, tujikarantini. Tafasiri yao ni kwamba walitaka pia kuleta sababu ya machafuko, labda Watanzania tufanye nini? Tufanye kampeni au tufanye maandamano ya kuomba tuwekwe wapi? Karantini. Lakini rais kwa kuwa Mungu nayemtumikia na neema ya Mungu iko ndani yake, akagundua ile hila. Baada ya wapinzani kujiweka karantini, baadaye waliunda tume za intelijensia za kufanya nini? Kufanya sensa ya kujua idadi ya watu waliokufa nini na corona. Walikuwa na akili timamu. Zile gharama ambazo walipanga zikafanya sensa kujua wangapi wamekufa na corona, malafu wangezileta Wizara ya Afya, wakamwambia Mheshimiwa Mwalimu, sisi kama wapinzani, chama kikuu cha upinzani, kwa kuwa tuna uchungu na maisha wa Tanzania, tunachangia bilioni 2 hizi zisaidie. Wangekuwa na akili wangefanya hivyo, wangetupiga bao. Lakini Mungu hivyo ajabu, wapinzani wakapigwa makofi ya uso, wakachanganywa akili. Umepata vizuri? Unajua wapinzani bwana, shetani ni mpinzani. Shetani hakuwahi kumsifu Mungu kwamba Mungu umefanya kazi nzuri, na wapinzani wanamwakilisha shetani. Wapinzani ambao wasioingia madarakani miaka yote, hao wanafanyaje? Wanamwakilisha shetani. Wapinzani ambao ndani yake wana Mungu kweli, wana kusudi ya kukomboa watu, ni kama Malawi, kama Kongo na kama Rwanda. Wana Mungu wale, wakapata kibali wakaingia.
Yaani hao jamaa wanajua hawezi kushinda.
Kwa ule unabii wangu unafanya kazi. Nilisema simu huku ingia YouTube muangalie iko. Na unabii wangu bahati nzuri songa hiki chumbani. Lakini hii ni madhabahu yangu ya nyumbani. Inaitwa home prayer. Nikipiga goti hapa masaa 3 masaa 4 namlilia Mungu. Ndiyo siri ya unabii wangu. Ndio maana wanatabiria wapi? Naita watu waandishi wa habari wote na ndio natabiri pale. Umeelewa? Sababu nina uhakika na Mungu anachokipanga ukifanya. Kwa hiyo nikwambia tena. Yaani swala rahisi 2020. Kuna mtu mmoja wa kugombea gombea kwa Zanzibar. Anaitwa nani?
Yule mzee yule. Nani yule? Nani yule? Sharifu nani? Ahmad Sharifu eh? Ndio wa Zanzibar. Yule mzee bwana, yani ndio mgombea sugu.
Mpaka ataota mapembe.
Unajua Mungu alitupa muungano. Umeelewa kati yani Chama cha Mapinduzi SSP ya 5,
hao ndio walifanya umoja wa maana. Ndio wakazaa nini? Chama cha Mapinduzi.
Umepata vizuri?
Waliungana kwa sababu Mungu alikuwemo ndani yao. Kwa sababu ya kujenga nini? Ya kujenga umoja na kulinda amani ya Tanzania. Sasa hao hapo wamekuja ukuta kaungana wewe, wakajikuta wenyewe. Neno ukuta tumejikuta. Wakajikuta wenyewe mwanangu.
Unajua huwezi
kushindana na aliyebarikiwa na Mungu. Wewe
Rais amefanya maujenzi yote haya alafu mtoe
kiasi hivyo ni ngumu sana. Labda kama kuna swali jingine. Kiasi kwa habari nani atachukua nchi? Hahitaji unabii. Yaani kwa habari ya nani atatawala, Watanzania wote ni manabii. Unajua ni Magufuli.
Kwani mchungaji, uchaguzi utakuwaje? Utakuwa wa amani au kutakuwa na fujo?
Swada kabisa.
Kwenye amani, sikiliza. Amani ya Tanzania haitakuja kuondolewa na mwanasiasa yote. Hii kauli narudia tena, huu ni unabii. Amani ya Tanzania haitakuja kuyumbishwa na mwanasiasa wa aina yoyote, na hakuna mwanasiasa ambaye ataondoa amani ya nchi. Hii taifa ni la Mungu, na amani ya nchi ipo kwenye mikono ya Watanzania wenyewe. Kila Mtanzania anajua thamani ya amani ya nchi yake. Mmepata vizuri? Na kila Mtanzania ni mlinzi wa amani. Sasa nani ataharibu amani? Rais mwenyewe ni mwombaji. Magufuli mwenyewe anafunga tatu kavu akimlilia Mungu. Na mara nyingi nimekuwa nikiongea na Mheshimiwa Rais kwa njia ya ndoto, kwenye maono. Jamaa anaomba, Magufuli anaomba tena, anakesha tena, anaomba, anafunga mpaka siku nne kavu. Unapata vizuri? Kuna watu Mungu alipo ufunuo walienda kumloga rais. Habari. Wakaenda kumloga, wakaenda panga, wakaenda kule makwao, wakaenda makwao kule kusini, wakaenda wapi kumloga Mheshimiwa Rais. Uchawi wa kusini ukashindikana. Wakaenda wapi? Kanda ya Ziwa. Kila kijaribu kumloga wanakutana na moto umemzingira rais. Umeelewa vizuri? Moto. Wachawi wenyewe wakanda ziwa wakasalimu amri, wakaanza kumbariki na wakajikusanya pamoja, wakatoa agizo, yeyote atakayemgusa rais amshambulie.
Yaani Magufuli bwana, tungepata awamu zote rais kama huyu, I say tungeenjoy sana Tanzania.
Magufuli. Sasa hivi ufunuo nilioupata, kuna baadhi ya wanasiasa wapinzani watu wanaamua sasa kutengeneza defense, wanajidefense kwa kupitia viongozi wa wapi, wa mataifa mbalimbali kule, wale wafadhili wao, kuanza kuleta taarifa mbovu juu ya uchaguzi, kwamba uchaguzi wa Tanzania utakuwa na amani, kwamba si nini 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 mahakamani. Sawa, Rais Magufuli atashinda kwa 98%, watake wasitake. Sina ngapi? Na rais wa Zanzibar atashinda kwa asilimia zile zile alizozipata wapi? Kwenye ile ukumbi. Umeelewa? Alipata 86, ndio? Na ndio hizo hizo atazipata Zanzibar.
Huyu ni mchungaji na anashughulika na mambo ya kiroho, lakini pia katika mambo ya kijamii anahusika sana. Hivyo nimetamani kuuliza maswali kadhaa yanayohusu mambo ya kijamii ambayo tunayaona yanaendelea sasa hivi katika jamii na tunahitaji majibu yake pia kutoka kwa watumishi wa Mungu. Jambo la kwanza ni ugomvi wa NANDY pamoja na GIGY Money. Tunaona GIGY Money akilalamika kwamba NANDY amechukua madili yake ya hela na kugeuza na kuyafanya yeye. Sasa mchungaji, unazungumziaje hili? Inakaje pale washirika wawili wanapogombana au mshirika mmoja anapochukua dili la hela la mshirika mwingine? Wewe kama mchungaji unatatuaje hili?
Unajua muda mwingine mimi NANDY nimemtafuta sana sababu na unabii wake ananipiga chenga. NANDY kama NANDY. Lakini kwa habari ya NANDY na GIGY Money, GIGY Money kwanza hana wasifu wa kuwa na pesa hapa Tanzania. Maana nzuri kulingana na matendo yake na tabia zake chafu. NANDY hana uchafu kama GIGY Money. Tuongee tu kweli. Tuongee tu kweli. NANDY hana kashfa za kipumbavu kama za nani? Za GIGY Money. Na Biblia imeandikwa hivi,
Mwenye nacho anaongezewa.
Biblia inasema kwamba hivi atachukua
hazina iliyofichwa gizani na kuileta kwa waliobarikiwa.
Umepata vizuri? Kwa mimi nikwambie ukweli, GIGY Money na NANDY ni vitu viwili Umeelewa vizuri?
tofauti.
GIGY Money anaongozwa kwa uganga. Umeelewa vizuri? Ndio maisha yake ya kiganga na ushirikina.
GIGY Money
kwa mjibu wa
maono ya ufunuo wa kinabii.
Umepata vizuri? Na ndio maana maisha yake yote ndio tabia zake zote mbovu mbovu. Hata mavazi yake
Haimpi Mungu tukufu. Hata wazazi wake na ndugu zake hawafurahi tabia zake. Lakini huyu NANDY maisha yake kwa kweli yanatia utamu hata kumwangalia. Ana mavazi mazuri, hana kisikeno za kipumbavu, hana tabia za kijinga. Kwa hiyo kwamba eti kwamba kwa nini GIGY Money ni mtu wa Mungu lakini amechukua nini dili za watu? Labda kama labda amefanya show pamoja akamdhulumu, hapo ningeweka comment. Maana dili hata si ya kwake. Watu wamesoma mkataba, wamemwangalia, wamemchunguza, wakaona GIGY Money akichukua ile dili, anamchafulia tu kwa kampuni yetu, ofisi yetu, wakamtafuta NANDY. Kwa hiyo NANDY ana haki ya kuchukua nani? Hilo shavu. So NANDY tu. Mela so GIGY Money tu. Wani waimbaji wote ambao hawajiheshimu. Mela zuri. Kwanza tu tena wampe tu Yesu maisha. Wawe kama NANDY ili Mungu awabariki na wainue. Tofauti na pale wataendelea kulalamika.
Tunajua pia katika kushughulika na mambo ya kijamii kwa washirika wake, pia hukutana na kesi mbalimbali za mume kumpiga mke wake, na hii imetokea pia juzi kwa UCHEBE pamoja na SHILOLE baada ya UCHEBE kumpatia kipigo SHILOLE. Hivyo tunatamani kusikia kwake kama mchungaji, kwanza swala hili analiongeleaje?
Unajua kwanza kabisa nataka mjue. Mfanyaje? Nataka mjue kwamba UCHEBE hakumuoa nani? Hakumuoa SHILOLE. Ila SHILOLE alimuoa nani? UCHEBE. Hiyo lazima mlielewe kabisa. Na alafu SHILOLE ni Msukuma yule. Umepata vizuri? Wanawake akisukuma wanajua kunyenyekea kwa waume zao. Mwanamke akisukuma akiwa na mali na utajiri wote ule lazima awe mdogo. Kwa mimi kwanza niwaambie ni ukweli. Yeyote anayeishi na mwanamke huyo ndo ameolewa. Umepata vizuri? Na nina hiyo imani. Umeelewa vizuri? UCHEBE alikuwa analishwa na SHILOLE, yeye pamoja na familia yake. Umepata vizuri? Sababu mwanamke akisukuma anavyompenda mwanaume, kama ana uwezo wa kimali atahudumia mpaka wazazi wa nani? Wa mwanaume. Na mkichunguza saizi ndugu wa UCHEBE wanalia kule, wamepoteza nini? Wamepoteza almasi kwenye tundu ya nini? Au wamecheza kitu kwenye mchanga. Umepata vizuri? Na UCHEBE hata kuja kupata mwanamke mwenye akili kama ya SHILOLE. SHILOLE ni mwanamke fighter. Akaamua kuweka utu wake pembeni. Ukiwa mwanamke afanya kazi ya kupewa chakula, huyo mwanamke amejiamulia sana. Sasa kitu ambacho UCHEBE alikifanya hichi hapa. Methali sura ya 5. Umeelewa vizuri? Alafu anasema hivi, anasema hivi, unywe maji ya tanki lako mwenyewe na maji yakububujika katika kisima chako, chemchemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu. Yanywe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na paa apendezaye, matiti yake ya kutosha siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Mwanangu, mbona unashangilia malaya na ukumbatia kifua cha mgeni? Kwa maana njia za mwanadamu ziko mbele ya macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Kwa UCHEBE kwanza, chemichemi matiti, umeelewa? Shwesa na matiti, kwani ana mawe sasa matiti mazuri afu bado mabichi mabichi. Umepata vizuri? Sasa UCHEBE sio anakifanya kwamba alikuwa anachukua fedha za SHILOLE aenda kuzihonga. Umepata vizuri? Kufanyia starehe. Haya ni mafunuo nilikuwa nimeyaona juu ya UCHEBE. Ulimbukeni wa kulelewa na mwanamke akapata marafiki wengi UCHEBE kwa sababu nani? Yuko na star. Na ndio wanaume wengi Wanaoana kwa na wasanii mara nyingi wanafuata nyota nani? Yule msanii. Kwa hiyo Uchebe alikuwa anatembea nyota nani? Ya SHILOLE. Na kwa sababu leo SHILOLE ameamua kumwacha, mela Uchebe ataanza kusukuma mkokoteni na uguta hapa mjini. Mela kasha channel yule sio hakumuoa SHILOLE. SHILOLE ndiye alimuoa nani? Uchebe na familia yake yote Uchebe. Mazuri. So mwanaume unaishwa na mwanamke kwa kila kitu, hadi nguo ya ndani unanunuliwa. Mazuri. Wewe sio mwanaume. Ndio mwanaume suruali sasa huyo. Sio mwanaume suruali, mwana suruali. Sio muone hela. Mwanaume ambaye anakaa kwenye kibanda chake, anafyatua tofali, amebeba kokoto, huyo ndio mwanaume. Akipata 200 anakula na familia yake. Mambo mazuri kwenye familia ili wa mwanaume. Ukipata cha kwako na mke wako, wekeni mezani kwa kitu hiki. Wewe ndio mwanaume. Umeelewa vizuri? Lakini Uchebe sio mwanaume halisi. Sababu akalalishwa kila kitu. Asimama niambia nabii umeongea uongo. Mimi nilikuwa nafanya kazi na hela yangu kwa nampa na nini? Kwa hudumia familia yangu. Haja kutoa shilingi 100 Uchebe. Haya ni mafunuo na unabii wangu. Uchebe haja kutoa shilingi. Ila yeye na familia yake wamelishwa na SHILOLE. Fuatilia. Na Uchebe kama atabisha asimame. Na akisimama tena nitaongea ya ndani zaidi. Sababu nina uwezo wa kujua mawazo ya mtu, umeelewa, na maisha yake mazima. Na naweza kutaja mahawala yake wote kwa majina na sura zao zote kazipanga hapo. Sababu Mungu amenipa neema hiyo ya kutambua mambo. Ninapomuita Mungu anaitika. Umeelewa? Kwa hiyo Uchebe hata jina lenyewe lina sifa. Uchebe. Yaani Uchebe, kama Uchebe ni kiazi kilichokatwa. Sasa kiazi kilichokatwa ina maana gani? Uchebe. Kwa sababu sukuma, yani Uchebe au mchembe, wanasema mchembe. Mchembe. Inatoka u na m. Mchembe, Uchebe. Kiazi kilichokatwa kikaanikwa au kikachemshwa kikaanikwa. Sasa kitu ambacho kimekatwa halafu kikachemshwa halafu kikaanikwa kina afya kweli?
Juani.
Kwa hiyo mchungaji, unazungumziaje swala la mwanaume kumpiga mke wake?
Kwa mujibu sheria ya ndoa si ya mwaka 71 za Tanzania. Kwanza viapo kwa ndoa ya Kiislamu. Naomba msafu. Huu ni msafu. Umeelewa? Huu si ni msafu. Alafu hii ni Biblia. Umepata vizuri? Sasa tukisoma msafu huku tutakuta hakuna kiapo cha mwanamke kumpiga mume wake. Wala hataona mtume wala maswahaba mtume walio kufanyaje kuwapiga wake zao. Wao kwenye Biblia. Unapofunga ndoa mnaapa, hamwapi ngumi wala makofi. Na ndio maana wazazi wa pande zote mbili wanapokuwa na mkabidhi mwanaume au mwanamke wanasema hivi, kwa mfano kwenye send off pale, tunakupa mtoto wetu, akikushinda mrudishe, usimpige. Mimi mrudishe kwetu. Umepata vizuri? Na unaweza kumrudisha mwanamke ukachukua mali yako pia. Mrudishe, usimpige. Umepata vizuri? Kwa hiyo agano la kwanza madhabahuni hamkuapa kupigana. Sasa unaponitukana hivyo nipiga, tayari umevunja nini? Umevunja kiapo cha ndoa. Na kuna wengine wanasema sisi Wakristo hatuachani, uongo. Talaka zimo humu. Umeelewa vizuri? Wakristo tunaachana. Tumeambia hivi, ukiona neno ovu, umeelewa vizuri, kwa mke wako mwandikie hati ya kumwacha. Umepata vizuri? Na Paulo anasema kwamba mwanamke akikataa kukaa na wewe mwache aondoke, wewe haufungwi. Umeelewa vizuri? Uko kwa mtu mwingine au mwanaume. Umeelewa vizuri? Yako mambo mengi, ila kuna watu wanatupotosha. Huwezi ukavumilia mapigo kama paka kifo. Aliyevumilia ni Yesu peke yake kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Sasa unavumilia kifo kwa mume wako, kwa mke wako, wewe umekuwa Yesu, unataka kumkomboa nani? Si utaua bure. Kwa hiyo mimi niseme kwanza, ina msingi mzuri kwenye zile imani za ndoa. Hata kuongeza wanawake zao pale wamesema wazi, anapolizia mke wa pili Mpe wa kwanza. Sawa. Na wamesema kwamba ikitaka kuachana, taachana kwa amani na kwa upendo. Umepata vizuri? Ndio kiapo cha ndoa za Kiislamu. Kwa wanaopigana hawa ni wapumbavu. Yaani wewe mke wangu akanipiga ngumi, nimeshamalizana wewe. Sababu tuko hapo kama utanipiga mume wako, kwamba nitampiga mke wangu. Hatuko hapo, hatuko hapo.
Pale mwanzo mchungaji, tumekusikia ukiongea kuhusu habari za watoto na tunatamani kufahamu, je, mchungaji umeoa?
Unataka kujua kama mke sina mke? Unajua ndoa ina mambo mazuri. Mke ambaye anayestahili, namhitaji mke ambaye nitakuwa mume mwema kwake, ambaye nitamweleza mambo ninayotaka nisiyotaka, na yeye atakuwa tayari kunieleza mambo anayoyataka nisiyopenda, na awe na maamuzi ameamua kuingia kwenye ndoa ili kujenga familia. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu watu wapo kwenye mahusiano ya mitego. Umeelewa vizuri? Mchungaji Mashimo sasa ana jina fulani hivi. Kwa hiyo nisogee karibu yake mume wangu. Hapo kuna ndoa. Ni kama kina Uchebe. SHILOLE bwana msanii mzuri sana. Umeelewa vizuri? Ngoja nifukuzie hapo. Umepata vizuri? Mapenzi ya mtego. Wanaume wanasema hapo wengi ni matapeli. Hali kadhalika na wanawake nao pia. Swala la ndoa, mchungaji wao hujaoa, hiyo ninalo moyoni kwangu. Umeelewa vizuri? Ni mimi ninalo kwa kama nimeoa usifanyaje au sijaoa. Ni la kwangu, ni personal, si ndio? Lakini elewa, mke ambaye ndiye naye mhitaji awe tayari kuingia kwenye ndoa na kujenga familia, awe tayari kuwa na familia ambayo, umepata vizuri, familia ambayo itakuwa ya kuigwa. Haijalishi huyu mtu mwanamke wa namna gani, wanamsemaje watu. Tuta kuna mwanamke mwingine wanamsema tofauti huko nje, huko kwenye mitandao na mbalimbali, lakini ndani ya familia akiingia, anajua hii ndio familia yangu. Umeelewa vizuri? Yeah. Mimi watoto nao. Watoto nao. Ninao wa kutosha. Wa kutosha. Alafu mimi mwanangu, yaani mimi kipindi au sijaokoka, kipata mwanamke kienda tu mapacha. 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 Kwa hiyo ninazo nguvu hizo za na baraka hiyo. Umeelewa vizuri? Mapacha. Mapacha. Umepata vizuri? Ndivyo nilivyo.
Dini za Kikristo zinataka kupitisha sheria mpya ambayo ya kumzuia mwanamke ambaye tayari ana ujauzito kufunga ndoa ya kanisani. Na hii itaanzia kwa wachungaji kwa kunyimwa wao kufungisha ndoa hizi makanisani za wanawake ambao tayari wamebeba ujauzito. Kwako kama mchungaji, kwanza hili unaliongeleaje?
Sikiliza, sheria ya kutokufungisha ndoa mtu akiwa na ujauzito haijaanza leo wala jana. Sema tu mara nyingi wachungaji nao wamekuwa ni waongo. Umeelewa vizuri? Ndio maana kidanganya unakubali. Kaida ya ndoa, mimi pia niliomba kuwa msajili wa ndoa. Umeelewa vizuri? Unapokuja mwanamume na mwanamke kufunga ndoa, tuna mambo haya. Kuna wengine wameshaishi muda mrefu, wakapata mimba. Sasa wakatamani huyo mtoto afanyaje? Azaliwe ndani ya ndoa. Kwa bahati nzuri haitaki kwa hivyo. Mwe mliishi tokea mwanzo. Kawaida lazima mtoto azaliwe. Umeelewa vizuri? Ndio afanyaje? Ndio ndoa ifungwe. Na mchungaji, uongozi wa kanisa, wanapofungisha ndoa lazima mama mchungaji au uongozi wa kanisa wampeke binti akapimwe. Umepata vizuri? Ili kubaini kama ana ujauzito au ana ujauzito. Na mwanaume vile vile akapimwe pamoja na magonjwa ambukizi kama HIV anao ama hakuna. Na mimi hata niombe serikali walete sheria vile vile, wakati wa vipimo vya afya vya wanandoa wapimwe na akili. Je, wana akili sawa? Akili timamu? Wasije wakawa na akili kama za Uchebe. Umepata vizuri? Kwa sababu wapimwe akili. Na ikiwezekana serikali ilete jambo jipya duniani, wana kipimo
Cha kujua huyu mwanaume ni tapeli wa mapenzi au anataka kuchuma kwa mwanamke au kwa mwanaume tu. Ni jambo la busara. Tukipata labda tutafanya hivi, kama mtu kabla kama anataka kuoana, wanapewa kwanza kwenye wodi za vichaa, watanganywa mle kwanza, wanapewa kama Yesu ya siku mbili, baadaye ndio wapi ruksa kufanya.
Mara nyingi tunaona ukiwa unatoa unabii kuhusu pia Simba pamoja na Yanga na kuhusu michezo kwa ujumla. Na tunaona mechi ya mwisho ya Simba pamoja na Yanga, basi Yanga ilipata kichapo kikali kutoka kwa Simba baada ya kufungwa bao 4-1. Kwani mchungaji, swala hili unaliongeleaje? Na je, una unabii wowote kuhusu Simba au Yanga?
Simba hawakushinda kwa akili zao, umeelewa? Na nimekuwa nikitoa unabii kwa mechi zote mbili, Simba, Yanga, Azam, si Pamba nini za kwa Mwanza, umeelewa vizuri? Na zinafanya vizuri. Labda tuangalie swala Simba na Yanga, nani alilisema? Nitabiri na nikazungumza. Umepata vizuri? Naona simu yangu inafunguka kidogo hapa ili tuone nitabiri nini. Umeelewa vizuri? Kwa nilitoa unabii kwa habari ya nini? Kwa habari ya Simba. Labda tu kwa kurahisisha mambo kwa habari ya timu ya Simba na Yanga, tuone hapa. Hapa kuna tarehe 4 days. Maana so 4 days ni siku zimetimia. Kama ulitoa asubuhi, lazima ikifika asubuhi yake ndio 1 days. Hii ni 4 days. Ambao nabii tuliotabiri ndio hapa. Tuone nilitabiri nini.
Leo Yanga inafungwa. Yanga inaomboleza leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 2020. Leo Yanga inaenda kuchumwa. Yanga inachumwa kama mboga.
Angalia majani yanayotuma hapo mangapi.
Yanga inachumwa kama mboga. Yanga inachumwa kama mboga jamani. Yanga inaenda kuchumwa. Pole watu wa Yanga. Ndugu yangu Mo Dewji pamoja na ndugu yangu Haji Manara, Mungu amewakumbuka leo. Leo anakwenda kuwafurahisha. Nimeona Yanga analia, wanapenga makamasi Yanga. Yaani leo kama jinsi Mungu aishivyo, nimeona leo Simba wanaibua kidedea na nimeona Yanga wanalia. Mungu hajanionyesha mabao ni mangapi, lakini amenionyesha kwamba nimeona watu wa Simba wanashangilia, watu wa Simba wanarukaruka, watu wa Simba wanashangilia leo kwa ajili ya ushindi.
Sasa ukiangalia hapa mashabiki wanaanza kunitukana. Umeelewa vizuri? Nilivyoposti. Anasema, si unaona kwa mfano hapa. Anasema ijapokuwa kila mtu anajua kuwa wewe ni nabii wa uongo, ila leo itakuwa ni mwendelezo wa udhibitisho kuwa wewe ni nani? Ni muongo. Wewe ni fake type will tell. Umeelewa vizuri? Kwa wakawa mimi sifanyaje? Naongea uongo. Pia mwingine baadaye watu wakaanza kumtukana huko ndani siku hiyo. Umeelewa vizuri? Yote ni matusi. Lakini baada ya mechi sasa nikawarudia kuwauliza, je, vipi kimetokea? Mimi kwa vitu naviona sana. Unajua sema tu watu tulionao hapa Tanzania wana mambo mengi tu ya ajabu ajabu. Ndio maana Yanga wanaweka kufungwa kwa sababu hawajatengeneza na mimi. Mara nyingi Yanga nimewatabiria, lakini wana akili mbovu. Umepata vizuri? Na Yanga hawezi kutoboa. Umeelewa? Halafu pia nimeona kuna msiba ndani ya Yanga. Nimeona kuna kiongozi anafariki mle ndani. Huu mwezi wa 7 wa 8. Umeelewa vizuri? Ndani ya timu ya Yanga. Sio kwa ajili ya pressure. Bado Mungu hajaniambia, lakini nimeona msiba. Ndani ya nani?
Mwezi wa 7 na wa 8, hii miezi miwili, wa 7 na wa 8 ndani ya timu ya Yanga, kati ya mchezaji au kiongozi. Unajua sisi wajui majina ya wachezaji. Sio sana zifahamu. Sasa Yanga kila mtu anavaa jezi. Wachezaji ni jezi, viongozi ni jezi. Ushakujua ni nani ni nani. Umeelewa vizuri? Ndani ya Yanga kuna msiba vile vile mwezi wa 7 na 8 kuna msiba unatokea. Umepata vizuri? Yanga imekosa ushirikiano. Yanga hawana sauti moja. Kila mmoja ni refa, kila mmoja ni benchi ya ufundi. Umeelewa? Yaani hajulikani kocha ni nani, umeelewa vizuri? Msemaji ni nani? Umepata vizuri? Benchi ya ufundi ni nani? Yaani kocha, yaani Yanga wote ni malazimeni, ni marefa wote, umeelewa vizuri? Ni wasemaji wote, ni wafadhili wote. Yaani hajulikani nani ambaye ni kiongozi. Umepata vizuri? Kwa hiyo mimi nitafanya nini? Mungu awabariki. Tutakuwa kwa siku nyingine.
Mpaka kufika hapo na kuwa nimemaliza maswali yangu katika show ya In Trending kwa siku ya leo. Lakini usisahau kupitia show nyingine kali ambazo tunaziachia hapa kila siku, ikiwepo show ya Sharobaro wa Instagram, naamini unaweza ukapitia pale ukaicheck, lakini pia ya Dudu Baya ambayo tulifanya naye interview, lakini pia pamoja na ya Stara Thomas ambaye alielezea pia mambo mengi sana kuhusu tasnia nzima ya muziki na hali ilivyo kwa hivi sasa. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo tunazileta hapa kila siku. Kwa mastori zaidi pia tembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka, tukutane next time.